Educator. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Na siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu kuhusiana na masuala ya cryptocurrency. Sasa kabla sijaendelea kwenye somo letu la leo, nilikuwa napenda kutoa shukurani kwa wale ambao wana subscribe, kulike na kucomment, na pia vile vile wale ambao hawafanyi hivyo, tafadhali jamani, nawaomba muwe mnafanya hivyo, mna subscribe kama huja subscribe, na pia vile vile kama umesha subscribe, unaona haya masomo ambayo ninayaposti kwenye hii channel yanaleta faida yoyote kwenye uelewa wako, basi usiwe mchoyo wa kulike. Jaribu kubonyeza neno hapo, kubonyeza hiyo alama ya dole gumba kuonyesha kwamba umelike, na pia unaweza ukacomment hapo chini kuonyesha kwamba wewe ni mfuatiliaji mzuri na unapendezewa na hichi ninachokifanya. Na lengo la kusubscribe ni kwamba unaposubscribe utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiweka kwenye hii channel. Nitakapokuwa nimeupload video mpya, basi wewe unakuwa wa kwanza kupata notification na kuweza kuiangalia hiyo video inahusu kitu gani, ili kuweza kuongeza maarifa yako, maarifa zaidi ya katika uelewa wako kuhusiana na masuala ya cryptocurrency. Na pia vile vile kama unataka kujifunza haya mambo hujui kabisa, unahitaji kuelekezwa kujua cryptocurrency ni nini na faida gani, je, unawezaje kuingiza pesa kwenye hii fursa ya pesa mtandao, basi namba zangu za simu ziko hapo, unaweza ukanitafuta, ukanipigia simu, tukaongea na tukaweza kuelewana na ukaweza kuweza kusoma sehemu yoyote uliokuwepo. Kama upo mkoani, wapo watu wanasoma mikoani, watu hapa hapa Dar wanasoma, kila mtu namwekea ratiba yake. Basi tukishaelewana, utaanza masomo mara moja na kuweza kupata elimu kuhusiana na mambo haya. Tukumbuke kwamba hii ni masuala ya fursa, ni mambo ya riziki haya, lakini pia utapeli uko mwingi sana. Watu wengi wanatapeliwa mitandaoni, hasa mtu ambaye wale ambao hawana maarifa ya kutosha wanatapeliwa sana kuhusiana na masuala ya cryptocurrency. Kwa hiyo watu watakiwa wawe makini zaidi kuhusiana na haya mambo. Sio kila mtu ambaye unamuona anajitangaza anasema kwamba anafundisha au anafanya trade basi ni mtu mzuri. Kuna wengine ni matapeli, lengo lake ni kutapeli pesa yako, baada ya hapo anakimbia, anakuacha hivi hivi, hakufundishi wala nini. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari ninatoa, watu wawe makini na watu kama hao, na wale pia wanauza signal mitandaoni. Kuna baadhi ya watu wanauza signal kwenye Instagram channel, ni sponsored ads, yale matangazo ya ambayo wanalipia, wanasema tunatoa signal au unaweza ukawekeza kwetu, ukaweza ukainvest kwetu na tukakutradia, ukawa unapata pesa kila wiki au kila mwezi. Hao wengi ni maskamu, watu wengi wamekuwa wakitapeliwa pesa zao. Kwa hiyo watu wawe makini na watu wa namna hiyo. Penda kujifunza wewe mwenyewe, ufanye wewe mwenyewe, usikubali kumpa mtu au kuwekeza pesa zako kwa mtu ambaye usiyemjua au kwenye mfumo ambao usiouelewa. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari ninaitoa, watu wawe makini, kwa sababu watu wengi wanatapeliwa kwenye mtandao na kupoteza pesa bila kujua kwamba anaingia kwenye mikono ya mtu matapeli. Matapeli wako wengi, na pia wengine wanatumia pesa kwa ajili ya kujitangaza. Anatumia hata hela ndogo, lakini anajua pesa nitakayokuja kupata baada ya matangazo haya itakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo akiwatapeli watu wake 20, 30, kila mmoja akaweka dola 1,000 1,000, basi inakuwa ameshaondoka na hela nyingi sana. Kwa hiyo watu wawe makini, hiyo ni tahadhari ninaitoa. Mimi sifundishi utapeli, mimi nakufundisha wewe uweze kufanya wewe mwenyewe, ujue wewe mwenyewe jinsi ya kufanya, na ukishajua basi wewe mwenyewe utakuwa una trade mwenyewe, unaweza kujiingizia pesa zako wewe mwenyewe, na wewe hela zako zikiwa mikononi mwako wewe mwenyewe mfanyaji wa hiyo trade. Sasa kwa siku ya leo hapa tunaenda kusoma jinsi ya kujua project makini, kwamba unawezaje kujua kwamba token hii au crypto hii au project hii ya crypto Kwamba ina strong community au ina watu wengi au ina vigezo gani vya kuangalia kujua kwamba hii project ni nzuri au hii sio nzuri. Umeona eh? Sasa tutaenda kufanyia mfano hapa. Kuna token moja ambayo nitaenda kuichukua tuweze kuona inaitwaje. Nitakuja kusearch hapo juu hapo, nitabofya hiyo search. Nikishabofya search hapo, manake naenda kusearch hiyo token. Hiyo token nilisha search inaitwa Brett. Kwa hiyo unaweza ukasearch, nadhani unaona imetokea hapo. Hii hapa chini recent search inaitwa Brett, iko namna hii. Kwa hiyo unaweza ukaisearch tuweze kuangalia hii Brett. Huu ni kwa mfano natumia mfano wa token, lakini kwa token yoyote unaweza ukafanya kama hivi. Kwa hiyo nikipiga Brett basi itaweza kufunguka na kuweza kunipeleka kwenye uwanja wake wa kuweza kuifanyia utafiti. Kama unavyoiona Brett ni moja kati ya token nzuri sana na inafanya vizuri kama vile unavyoona imepanda kwa asilimia 22 kwa siku ya leo, imepanda na bado inaonekana inapanda kwa sababu nimeifanyia analysis muda si mrefu, nimeona ni kwamba token ambayo inaendelea kupanda. Wakati nafanya analysis ilikuwa kwenye asilimia 19, lakini sasa hivi iko asilimia 22, kwa hiyo imepanda. Sasa kitu ambacho wewe unatakiwa kuja kuangalia kujua kwamba hii token ni hii project hii ni nzuri au sio nzuri, ngoja ifunguke. Ikishafunguka hapa, kuna sehemu hii ambayo unaiona hapo imekuwa highlighted, imechaguliwa hapo overview. Hapo ndio sehemu ambayo wewe unatakiwa ushikamane nako, ushuke mpaka chini kuweza kupata taarifa zake. Na pia ukitaka kujua hii Brett iko kwenye masoko gani, ipo kwenye exchange gani, utakuja sehemu hii hapo ilikoandikwa market. Kwa hiyo mimi natoka hapo naenda kwenye overview, naenda kuiangalia, nashuka mpaka chini na scroll hapo, itafunguka sehemu ya chart. Unaona ina load hapo kuonyesha trend ya chart yake, wanakuonyesha watu wa coinmarketcap iko namna gani, na hapa unapata taarifa za ufupi kuhusiana na hii token ya Brett. Umeona eh? Hii ni Brett based statistic. Hii ipo katika blockchain ya Base, ni Brett hiyo ni meme token ambayo ipo katika blockchain ya Base. Kwa hiyo ukishuka mpaka chini hapa utakuja kuona ya contract address, unaona ile imeandikwa ipo katika blockchain ya nini? Base. Zipo blockchain nyingi sana. Kwa hiyo kuna hiyo Base. Sasa vitu vya muhimu kuja kuangalia wakati unataka kufanya uchunguzi kujua kama hii token ni nzuri au sio nzuri. Kitu cha kwanza hapa website, kwenye website yao utaweza kwenda kusoma na kujua malengo ya hii project ni nini. Umeona imeanzishwa ipo kwenye blockchain gani na nini. Hiyo website utaweza kupata taarifa nzima kuhusiana na hii project ya Brett. Halafu pia social media zao, kwa mfano kwenye Twitter account yao unaweza ukawafollow, pia kwenye Telegram channel yao unaweza ukawafollow na kuona idadi ya watu ambao wapo kwenye hii project na watu wanazungumza nini. Kwa mfano ukipiga hapo kwenye Twitter itakupeleka kwenye Twitter account, ambako hapo kwenye Twitter account utaweza kuona ngoja tuifungue hapa. Unaona ikishafungua Twitter account namna hiyo utaona pale number of followers ambao wa idadi ya watu ambao wanaifollow hii project na kuifuatilia, na huku pia utakuwa unapata update kama hawa watu wa Brett watakuwa wanatuma taarifa zozote, basi utaweza kuzipata. Sasa usisahau kulike kama haya masomo yanakupa faida yote, basi usiwe mchoyo, jaribu kulike hapo. Unaona Brett ilivyo, umeona mimi nimeshaifollow na ina followers kama 71,400, umeona 71,400. Kwa hiyo si mbaya na ni nzuri, ni idadi nzuri hiyo ya watu. Pia kuna website yao pale, ukija kwenye hii Twitter umeona followers, unaona hapo watu wana comment hiyo pinned message wameiweka hapo, umeona. Kwa hiyo unaweza ukashuka chini kuscroll kuangalia watu wanazungumza nini kuhusiana na hii project ya Brett. Umeona comment za watu, mkaona Umeona wanavyoielezea. Umeona people wanazungumza nini? Most people cannot even fathom how high Brett will go. Umeona? Kwa hiyo unakuja kupata ule overview na kuona kwamba watu wanazungumza nini kuhusiana na hii project ya Brett. Umeona eh? Kwa hiyo hii njia ya kwanza ya kuweza kuona kuhusiana na project. Unaona sasa hivi imeongezeka Brett imekuwa watu wanazidi kujoin kwenye hiyo project. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili ni kurudi kule kwenye Twitter, kwenye Telegram channel yao. Utakuja kuona hapa, ukipiga hii Telegram utakuja kuona hapo Telegram channel. Umeona niwaambia Brett inapanda sasa hivi tuko iko 23%. Kwa hiyo tunaposema tunafanya analysis, tunafanya analysis ya uhakika na kujua. Sasa kama wewe hujui kufanya analysis, basi unataka kujifunza kujua kufanya analysis, nitafute namba yangu ya simu iko hapo, nikufundishe kwa njia nyepesi ya kufanya analysis ya token yoyote, lakini jua kwamba utalipia, sio bure, kwa sababu kuna watu wengine bwana nifundishe basi. Mimi natumia nguvu kuweza kujifunza kujua na gharama natumia. Kwa hiyo na wewe lazima uchangie gharama ya ufundishaji, hautaweza kupata, sio kubwa, lakini ukishafundishwa ukajua, basi maana yake itakusaidia wewe kuweza kuingiza pesa hiyo kiasi chako utakachotoa kunilipa mimi, manake na utakachokuwa unakuja unaingiza kitakuwa ni utakuwa unaingiza pesa nyingi zaidi kuliko ambacho umetoa. Na ukishafanya tu analysis ukajua manake umenilipa gharama yako, basi mwisho wa siku ukifanya trade yako moja tu, kama una mtaji mzuri, unaweza ukashangaa pesa yako yote ulionilipa mimi imerudi na umeingiza na faida juu. Kwa hiyo hivyo ndio mambo yalivyo, na wengi ambao nimewafundisha waliolipa kwangu tayari wengine wameshaingiza zaidi ya faida ambayo wamenipa mimi pesa. Mimi nimewachaji kidogo, lakini wao wameingiza faida kubwa kutokana na maarifa ambayo wameyapata kutoka kwangu. Tusubirie ifunguke. Hii hapo ndo Brett Portal kama unavyoiona hapo. Hii ni Telegram channel yao. Kwa hiyo kama huja subscribe, kama huja join, una join kama hivyo hapo. Mimi na join. Nikisha join hapo, haya nakuwa tayari ni member na kuwa nafuatilia kwa ukaribu kuhusiana na hii project ya Brett. Unaona watu wana comment hapo, umeona. Kwa hiyo inaonyesha subscriber wake wako 22,000. Kwa hiyo unaona kwenye Telegram wengi wanaweza sio wamejoin kwenye Telegram, lakini ukienda kwenye Twitter ndo utaona kuna followers wengi wanaofuatilia, umeona eh. Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kufuatilia project kwa ukaribu na kuweza kujua hiyo project iko vipi, umeona eh. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ilivyo jamani. Kwa hiyo utakuja kusoma kwenye website na pia vile vile kitu kingine cha kuweza kujua utakuja kubofya hapa market. Umeona chart imefunguka, unaona bado Brett ina skyrocket, umeona inazidi kupanda. Umeona eh? Unaweza ukaona kama uchawi, lakini ndio hivyo watu tunavyofanya. Kwa hiyo ukija kwenye market hapa utakuja kuona pia product nzuri inakuwa listed kwenye market nyingi sana, nyingi sana, yani inakuwa listed kwenye exchange nyingi, decentralized na centralized exchange. Kwa hiyo maana yake wanakuwa na wigo mpana wa watu kuweza kutrade. Kwa mfano kama hii Brett, umeona hizi ni exchange zote ambazo unaweza kwenda kutrade hii Brett. Wapo kwenye Uniswap, wapo kwenye SushiSwap, kuna Bybit, exchange kubwa hiyo, umeona eh? Kwa hiyo wapo kwenye exchange nyingi, umeona hizi zote hizi zaidi ya exchange 10, umeona maanake anavyosema hapa, hii ni peji ya kwanza tu tuliokuwepo. Hii hapa tupo kwenye peji ya kwanza, umeona eh? Kuna peji ya pili hiyo hapo, kuna ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba mpaka 10. Kwa hiyo hizo zote ni exchange ambayo Brett imekuwa listed. Kwa hiyo ndio maana unaiona ina perform vizuri sana kama hivyo. Kwa hiyo huu ndo uzuri sasa wa kuweza kufanya analysis kujua strong project iko vipi, umeona eh? Project inazidi ku skyrocket jamani, eh? Inazidi ku skyrocket. Kwa hiyo haya ndo mafunzo ambayo nimelenga kuwafundisha kwa siku ya leo. Kuna watu walikuwa wananifuata wananiambia niwaelekeze jinsi ya kufanya analysis Kujua strong project iko vipi, basi hizi ndo njia za kuweza kujifunza wewe. Kama hujaelewa, rudia tena kuiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi utaweza kuelewa. Nawatakia siku njema, usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video kwa watu wengine ili nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana, nawatakia siku njema.